E bwana, mambo vipi mdau wangu wa nguvu, wananiita Abi Mastori bwana. Hapo siku ya juzi bwana, Mandonga baada ya kushuka pale nchini Kenya ise alijizolea mashabiki wengi na watu kibao, yani kwenda kama vile kwenda kumtazama Mandonga ni mtu gani. Lakini baada ya hapo bwana Mandonga alisema yeye ni mtu kazi, na ikibidi yani andaliwe bwana makaburi mawili kati ya Onyonyi au sio bwana na yeye. Lakini kitu kikubwa ambacho anachotaka kuonyesha ni pigo lake jipya. Nadhani unamsikia mwenyewe Mandonga anasema nini kwa wakati huu wa sasa hivi.
Huu mchezo umekuwa zaidi ya vita kwa Mandonga. Mtu kazi ni mtu wa kazi. Wanyonyi lazima tukupige tu, unataka tunakupiga, utaki tunakupiga hapa hapa Kenya. Lazima ujue Mandonga kaja kikazi na hajakuja kurelax ndani ya Kenya. Baada ya hapo sasa ndo nitarelax Kenya na nita fresh mind akili yangu.
Utampiga kama raundi ya ngapi hivi?
E bwana, sijawahi kuahidi toka nianze mchezo wangu wa boxing, sijawahi kuahidi kwamba bondia nitampiga raundi ya ngapi, ila lazima apigike tu.
Tarajie raundi ya ngapi?
Yaani pilika pilika zangu na mishindo mishindo yangu lazima apigike, akaa akijua huyo Wanyonyi. Nadhani mimi habari zangu anazipata na mimi nimepata kumjua kwa habari zake, ila akaa akijua kipigo kinamhusu, anataka anapigwa, hataki atapigwa tu.
Na
Ya huwa mimi sisitaki kwenye kazi, yaani mara nyingi sana kwenye kazi, yani niko vizuri kwenye kazi, yaani kwenye kazi niko vizuri.
Kama ilivyokuwepo ada ya Karimu Mandonga, baada ya kusema hayo maneno vile vile alikuwa na majigambo mengi sana, lakini mashabiki wa Onyonyi pale Kenya wao walidai kwamba Mandonga hatotoka salama kwa sababu watu wa Kenya waongei sana, wao ni kazi yao ni vitendo tu. Basi wanataka kumuonyesha Karimu Mandonga kitu gani ambacho wanachowafanyia watu kutoka nje, au sio bwana? Lakini Mandonga yeye badala ya kuwa mgeni alikuwa kama ndio mwenyeji. Walijizolea mashabiki wengi na wakiwa wakimfuata vile vile. Mandonga bwana, Mandonga kama Mandonga, Mandonga mtu kazi, au sio bwana? Na watu ndivyo jinsi wanavyomfahamu hivyo, na paka Kenya waandishi wa habari wengi walitamani kufanya interview naye vile vile, na makampuni kibao kutaka kama vile kufanya naye kazi Mandonga, au sio bwana? Wananiita Abi Mastori, au sio bwana? Nilikuwepo katika pande fulani na nilikuwepo na kujuza habari za Mandonga mtu kazi, au sio bwana? Katika jicho letu la leo lilimwangazia Mandonga pale nchini Kenya, au sio bwana? Ni kama hivyo, kama vile tunapotezea fulani tunashare vile vile. Unaweza ukaingia pale YouTube ukaandika Abi Mastori vile vile ukashare ukacomment kupata habari tofauti tofauti, au sio bwana? Habari za udaku vile vile na habari zingine, au sio bwana? Saluti sana kwako wewe ambaye uliokuwa unanisikiliza.